Basi wakati tuko pale juu ya kaburi anapewa maelekezo yule mchungaji.
Yeah.
Mimi niliuliza swali pale
Mhm.
ambalo kidogo ilitaka kuleta utata
Ndio.
kwa upande wa yule bwana alikuwa anampa maelekezo yule mchungaji.
Okay.
Mimi nikamwambia nimeuliza tu kama kuuliza, lakini sikuwa na maana mbaya.
Mm. Ndio.
Basi tupamaliza pale, sisi tukawa tumeondoka.
Okay.
Tumerudi mpaka nyumbani. Wakati niko nyumbani
Mm.
nilipokea ujumbe.
Upokea ujumbe.
Nilipokea ujumbe kutoka nyumbani.
Mm.
Basi mimi ilibidi nirudi nyumbani kwa haraka sana. Kutoka nyumbani kwetu kijijini kabisa yani.
Ah, kule kwa zamani.
Ya kule kwa zamani.
Mm.
Na ule ujumbe nilipokea kutoka kwa dada yangu.
Mhm.
Alikuwa akihitaji msaada kutoka kwangu mimi.
Ndio.
Basi nilipofika pale akaniambia kaka,
Ndio yule dada wa mdogo sio wa wapi sijui.
yule mtoto mamangu mdogo yule.
Ah, sawa.
Akaniambia kaka,
Mm.
kuna mashindano lakini hayo mashindano hayafanyikia hapa. Nikamwambia yanafanyikia wapi?
Mm.
Akaniambia bana, kuna mashindano yanafanyikia ni maeneo ya ndani ya Kigoma huko. Kuna waganga na waganga wanahitaji kwenda kuonyesha uganga wao na uganga wa nani ambao uko zaidi.
Ndio.
Mimi nikamwambia mimi nijua hata mashindano ya kitu kingine, sasa kwenda kuonyeshana uganga tu si vitu vya kawaida hivyo.
Mm. Mm.
Akaniambia kaka, kule kuna mambo mengi ya kwenda kufanya. Nikamwambia mimi mambo kama hayo
Eh.
haya kwanza hayanihusu.
Okay.
Kama wewe unahitaji unaweza kaenda. Akaniambia kaka, lakini bora ungeenda, unaweza kuna kitu unaweza ukang'amua huko.
Ndio.
Nikamwambia mdogo wangu, huko niliko kuna mambo mengi sana nayafanya. Na ndio maana muda mrefu sana mimi sijarudi huko.
Mm.
Nikamwambia okay, kama ukihitaji kwenda wewe unaweza kaenda, ila mimi kwa sasa hivi na mambo yangu mengine.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimemwacha pale, nikaa nimeondoka.
Okay.
Basi wakati niko narudi huku
Mm.
kule hewani mzee, kuna watu nilipishana nao wazee wawili, lakini kama vile nilishai kuwaona sehemu,
Sio wageni.
sio wageni machoni mwangu.
Okay.
Basi ilibidi niwasogelee,
Mhm.
lakini nawakaribia, basi wale mabwana wenyewe waliongeza kasi, wale wazee.
Mm. Mhm.
Basi kwa sababu shida yangu mimi nataka niwaulize kwamba tuliwahi kuonana wapi, ikabidi niachane nao.
Ndio.
Basi nikirudi paka nyumbani kwangu kule, nilipofika pale nikawakuta wale mabwana wako pale wananisubiri mimi.
Sawa.
Yule mmoja akaniuliza ulikuwa umeenda wapi?
Mm.
Nikamwambia bwana, mbona tunakuwa tunachongana sana, mnaninyima hata uhuru wa kufanya mambo yangu mengine. Mimi nahitaji saa zingine hata kutoka na mimi nikazubae zubae sehemu.
Ndio, ndio.
Sio kila wakati nakuwa niko hewani mara huku mara huku.
Okay.
Hapa majirani zangu watakuwa wananistukia sasa. Maana hakuna anayemwaga hapa kwamba nenda sehemu gani.
Ndio.
Basi hata mimi naonekana hata siku moja moja kwa watu.
Mhm.
Yule mmoja akaniambia unataka kuwa kiburi sana wewe. Nikamwambia sio hivyo.
Mm.
Hiki ninachoongea ni uhalisia jamani. Sasa haya siku mbili sijaonekana au siku na wiki nzima.
Mm.
Alafu kesho yake watu wanaona tunatoka ndani.
Mm.
Hawajaniona kurudi kwangu, watu wameshangaa tu nimo ndani kweli. Basi yule mwingine akasema lakini ni kweli. Muda mwingine tunampa nafasi huyu, mwana ni mwanadamu. Na ingekuwa kama sisi tungekuwa na uwezo wa kufanya lolote lile.
Mm.
Basi wale bwana wenyewe ikabidi waondoke.
Mhm. Ndio.
Walipoondoka, wakati nimekaa pale
Mm.
nikala nitafakari la dada yangu aliniambia la mashindano.
Alilokuambia la mashindano. Sawa.
Lakini akasema lakini kule naweza nikaenda kweli, kuna kitu naweza nikafanyeje nikakipata.
Mm.
Lakini sasa mimi kuondoka kwangu kwenda kule mpaka nipate ruksa.
Ndio.
Maana mabwana Wamenibana sana, wanataka shughuli yao masaa 24, nifanyeje?
Mm.
Nitekeleze.
Mhm.
Basi wakati niko nalitafakari
Ndio. Mm.
hilo,
Ndio.
kidogo tu akafika ule mzee ambao nienda siku ile kuwazima wale vijana wake wale wawili wale.
Mm. Ah, sawa.
Akawa amefika.
Okay.
Alifika lakini alikuwa kama vile ni mshari kidogo,
Hayuko sawa.
hayuko sawa. Akanambia, wewe ulichokifanya unakijua?
Mm.
Nikamwambia, kwani mzee nimefanya nini?
Mhm.
Kwa nini ulimtumia ule mbuzi kwenda kumwangamiza ule mchungaji?
Ndio.
Nikamwambia mzee, lakini sio kwa labda mimi ndo nilitaka vile, ila na mimi mwenyewe tu ni mtu ambaye nilifuata maelekezo.
Mm.
Maana kuna watu ambao wanakuja mimi nawafanyia kazi, lakini mimi ni mganga kama mganga tu kawaida, lakini na uganga wangu pia nimepitia mikononi mwa watu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Akaniambia, ulikosea sana kufanya vile, yaani hukutakiwa hata kidogo.
Okay.
Maana yule mchungaji alikuwa ni mtu muhimu sana na kuna vitu vingi sana mimi nilikuwa nikisaidiana naye.
Mm.
Nikamwambia, lakini hata hivyo mchungaji amesharudi. Akaniambia karudi ndio, lakini sio yule.
Ndio.
Nikamwambia wewe umejueje? Akaniambia ndio hivyo. Maana mimi najua ukishaenda kuzimu, ukirudi kufanya kazi unakuwa unafanya kazi ya kuzimu tu.
Okay.
Watu wanakuwa wamechangamka nao unafanya nao kazi, lakini wewe unakuwa unafanya kazi ya kuzimu tu.
Mm.
Nikamwambia basi mzee, mimi naomba unisamehe kwa hilo, maana mimi sikujua. Maana mimi mwenyewe nafanya kazi kama kazi.
Okay.
Basi akanambia kuna mama mmoja atakuja kwako, anahitaji tiba.
Mm. Anataka tiba.
Ya, nikamwambia tiba kama ipi, labda nisije nikawa tiba tena, sitaki masuala kwenda kutoa watu kafara kwa sasa hivi baada maana kichwa changu ina mambo mengi.
Mm.
Akanambia hapana,
Mhm.
yule mama ni mfanyabiashara.
Ndio.
Yule mama ni mfanyabiashara, anahitaji dawa ya mvuto kwenye biashara zake.
Sawa.
Nikamwambia okay. Baada ya hapo akanambia, baada ya hapo mama kuna kitu atakuja akakibeba kwenye mfuko.
Mm.
Jitahidi kile kitu asiondoke nacho.
Sawa.
Nikamwambia sasa mimi nitajua ni nini? Akaniambia si mganga. Akaniambia tumia akili zako zote.
Okay.
Basi akaambia sawa. Yaani kile kitu nimemaliza kumkubalia tu yule mzee hivi.
Mm.
Kweli nikasikia hodi.
Hodi. Sawa.
Basi mimi nikawa nimetoka nje pale. Kweli nikamkuta yule mama.
Mm.
Nikamkaribisha.
Okay.
Nikamkaribisha moja kwa moja mpaka kwenye kilinge changu.
Mhm.
Tulipoingia kule ndani, yule mama akanambia, bana, mimi nimekuja, mimi ni mfanya biashara.
Mm.
Kama unafanya biashara gani?
Ndio.
Akaniambia baba, mimi na kwanza ni huwa na migahawa ya kuuza vyakula, pili nina saluni za kina mama,
Mhm. Okay.
pili huwa naagiza mahindi kutoka mikoa mbalimbali kuniletea pale.
Mm.
Lakini kwa sasa naona kama vile biashara yangu kidogo inayumba.
Mm.
Basi nikamwambia mama, hiyo ni kazi ndogo kwangu,
Ndio.
dawa nitakupa na hilo tatizo ukienda litaisha kabisa.
Okay.
Basi mama niambia ina shida.
Mm.
Basi nikamwambia tunaweza tukatoka nje.
Sawa.
Basi tukawa tumetoka nje, tukaelekea kule ambako kuna sehemu ambako kuna mizimu.
Kwenye?
Mimi kwenye mizimu yangu kule ilikuwa nyuma ya nyumba pale.
Ah, sawa.
Na pale nyuma ya nyumba ulikuwa ukija, kama ukija vibaya huwezi kupaona mpaka uwe na macho ya ziada, au mimi nikuruhusu kwa iliza yangu.
Sawa. Ah, sawa.
Basi yale kwa mgeni hawezi kujua.
Mgeni hawezi kujua.
Basi tukaenda paka pale.
Okay.
Cha kwanza ni mama alihamaki.
Mm.
Alihamaki pale kupaona. Maana muda wote kuna sehemu palikuwa anatiririka maji, yani hayakatiki.
Chemchem fulani.
Yani mchemchem fulani. Basi mimi nimwambie yule mama, unaweza kuvua nguo zako.
Basi yule mama hakuona kitu cha ajabu, na ambacho kitu mimi ambacho kilinisababisha zaidi pale kumwona mama baada ya kumwambia vua nguo zako hakuhangaika
Eh. Ah, wala kusita.
wala hakusita.
Mm.
Basi mama alivua nguo zake zote.
Ndio.
Basi nikajua kweli huyu mama atakuwa ni mzoefu kwenye haya mambo.
Aha.
Basi kuna dawa pale nikaa nimemtengenezea, nikaa nimempa. Akanyosha mikono yake pale, nikaa nimemwekea, nikamwambia hizo dawa wakati unaingia kwenye hayo maji basi hakikisha hii dawa ndio inaanza kutangulia.
Mm. Sawa.
Basi kwa yule mama alianza kusogea kwenye yale maji pale, hata kusumbuka sana.
Ah.
Basi yule mama ile dawa ilitanguliza kwenye yale maji. Ile dawa ulikuwa ukidondosha kwenye maji tu, ikikukubali lazima yale maji yawe kama vile yana chemka fulani hivi, afa yanatoa mapovu.
Ndio. Mm.
Yani ile dawa inatoa mapovu.
Hayawi kawaida.
Hayawi kawaida.
Mhm.
Basi yule mama akaenda paka pale, baada ya maji kufanya vile, akaingia paka kwenye yale maji.
Mm.
Alipoingia paka kwenye yale maji, nikamwambia nadhani unajua jinsi ya kufanya.
Mhm.
Basi yule mama alikuwa kama vile kazama kwenye maji tu, dakika kadhaa akawa akatoka.
Mm.
Potoka, kabla hajatoka ndani ya maji,
Eh.
maji ndio yamebakia kama kwenye miguu hapo chini.
Mhm.
Pembeni kwa kuna kibuyu, nikamwambia chota maji hayo, akamechota yale maji pale, akametoka nayo.
Mm.
Basi mimi nikachukua yale maji, nikamwacha akivaa nguo zake. Basi kuna namna nikaenda nikafanyia yale maji pale.
Mm.
Baadaye nikaja nikampa maelekezo jinsi ya kwenda kuyatumia yale maji.
Sawa.
Basi yule mama aliondoka. Yule mama baada ya kuondoka,
Mm.
yani ndo katoka,
Ndio.
wale mabwana kutoka kuzimu wakawa wamefika
Hapo hapo kwako.
hapo kwangu.
Mhm. Okay.
Mmoja akanambia, kwa nini unatoa tiba bila ridhaa yangu mimi?
Mmoja wapo.
Nikamwambia lakini hii tiba nayotoa mbona ni ya kawaida tu, maana sijatoa tiba ya kusema kwamba labda inaenda kufanya kitu kibaya zaidi.
Mhm.
Akanambia umekosea.
Ndio.
Yale maji uliyempa yule mama, kila anachoenda kukifanya kule kuna watu wetu na hawatakiwi kugusana na yale maji yaliyotoka hapa kwako, maana tayari umeshatengenezea dawa.
Mm. Aha. Eh. Okay.
Mimi nikamwambia kwani nyie mnajua mama anaenda kufanya nini?
Mm.
Bana, wale watu walikuwa na uwezo wa ajabu sana.
Una uwezo wa ajabu.
Wana uwezo wa ajabu.
Okay.
Yule bwana akanambia rudi pale alipokuwa kioga yule mama, afu katazame ndani ya maji uone yule mama anaenda kufanya nini.
Mm.
Basi kweli nikarudi kwenye yale maji kule nyuma, nikaenda nikatazama. Nikaangalia alichokuwa anakifanya yule mama.
Mm.
Basi mimi nirudi kwa kasi, nikamwambia kama inawezekana basi nende nikamzuie. Wala akaniambia umeshachelewa.
Okay.
Nikamwambia kwa hiyo inakuweje? Akaniambia basi watakaozulika watazulika, lakini mama biashara yake atafanikiwa.
Kwani ilionyesha nini?
Yule mama ilionyeshwa yale maji.
Mm.
Pengine mzee mimi naweza nikaweka kama vile siri. Maana naweza kuzungumza hapa, kuna watu wengine kajikuta labda ndo navuruga biashara zao au kuharibia maendeleo yao wanayochukua nakifanya.
Mm. Okay, sawa.
Lakini ni kusema tu kitu kimoja kwamba usione unapopenda sana kula watu wengi, upo mkusanyiko kuwa watu wengi sana wanapenda kula kitu pale, basi wewe jaribu kuwa napo makini sana.
Mm.
Tena paangalie mara mbili mbili mno.
Okay.
Yaani ukiona sehemu nyingi sana watu wanakuwa wanakimbilia kimbilia sana, basi kuwa makini na hao maeneo.
Mm.
Mzee unakuwa na vingine ambavyo sivyo yani.
Ah, sawa.
Basi mimi nikaa nimerudi mpaka ndani.
Mhm.
Lakini niliporudi ndani sikuenda kukaa. Ibidi nitoke. Maana nilienda kujiandaa mle ndani. Nikaa nimechomoka mzee.
Sawa.
Moja kwa moja nikaenda mpaka kule mzee kule, nikafika nikamuuliza,
Mm.
bana mzee, yule mama ulimleta kwangu, tiba nimempa, lakini baada ya kuondoka tu
Mm.
wale bwana wakawa wamefika. Na baada ya kufika yule mmoja akaniuliza tena kwa hasira, kwa nini nimempa yule mama tiba?
Mm. Okay.
Basi yule mzee alinicheka.
Alikucheka.
Akaniambia nimefanya hivyo kimakusudi kwa sababu hao watu wako wewe sio wazuri,
Mm.
wanakutumia vibaya.
Okay.
Nikamwambia mimi wale wanitumia vibaya, mbona wale wako sawa tu?
Mm.
Akaniambia wewe unaona uko sawa, lakini wao wanakutumia vibaya sana wewe.
Sawa.
Nikamwambia mzee, mbona kama vile unataka unipanda kichwani hivi?
Mm.
Akaniambia mimi sikupande kichwani. Mimi nakwambia tu ukweli, wale watu wako wanakutumia vibaya. Wewe sasa ufanye uganga kama uganga.
Mm.
Na kwa nini unafanya kinyume na uganga?
Mhm.
Basi ni mimi nikamuuliza mzee, kwani tunaposema mtu anakuwa mganga si ni uchawi tayari huo?
Mm. Ndio.
Kwani mganga wewe si unaua?
Okay.
Nikamwambia kwani wewe mzee wewe huui?
Mm.
Akanambia mimi hata kama naua lakini naua wale wabaya, sio kama naua kila mmoja. Nikamwambia kwani mimi nimeua kila mmoja? Yule mzee aliongea kwa kutikisa kichwa kama kwamba amekubali kwamba mimi ninachokifanya ndicho hicho anachokizungumza yeye.
Mm. Sawa.
Basi mzee mimi niliingiwa na hasira pale.
Mhm.
Basi niliingiwa na hasira yule mzee, nikawa nimemnyoshia kidole changu, yani zikatoka skadi zikaenda kumpiga yule mzee pale.
Mm.
Yule mzee naye alikuwa mzito, alikuwa na kifimbo tu fulani akamezuia.
Ah, hakuwa mwepesi.
Ya. Akamezuia pale katika mazingira ya kupambana pale, mzee akamepotea pale.
Mm.
Basi ilibidi na mimi nipotee nimfuate kule alikokuwa mzee.
Ndio.
Kuna sehemu moja kulikuwa kuna pango, akaenda akaingia mle, mimi nikafika nikaingia mazima.
Mm.
Basi wale jamaa kuna dawa walishai kunipa kipindi kile, naenda kumfuatafuata sana ule mchungaji.
Okay.
Kuna yale maji yale.
Mm.
Basi yale maji mimi nilivyoingia kule kwenye ile pango nikawa na tahadhari sana, ikibidi nichukue yale maji niweke mdomoni.
Sawa.
Basi akati tunatafutana na yule mzee, yule mzee alikuja aliachia skadi
Ah.
ambayo ilikuwa inakuja kuniumiza. Basi mzee nilipulizia yale maji mzee. Huwezi kuamini ile skadi yani pale kufika ilikauka. Pale pale ikiwa njiani ikaanza kuvunjika moja moja yani mpaka chini yani.
Okay.
Sijakaa sasa yule mzee huyu hapa. Kwa sababu nilikuwa na maji kidogo nilikuwa nimebakiza, basi nilimpulizia yule mzee.
Mm.
Yule mzee alikinga mkono kuonyesha kuzuia yale maji asimfikie.
Mkono tu. Mm.
Lakini kuna baadhi ya matone yalipita kwenye kiganja chake pale akati kafanya hivi. Maana alinyosha ule mkono wake.
Mhm. Mm.
Basi yale maji alipomrukia yule mzee, basi aenda akamtoboa toboa yani matundu.
Mm.
Yani akaa kama vile kaungua, yani mtu aliungua na moto kaungua hapa hapa pazima hapa hivyo.
Mm.
Mzee alilaumu sana kwa kile nilichokifanya.
Alilaumu sana.
Alilaumu sana. Akaniambia kijana mmoja mbaya sana wewe.
Okay.
Ukustahili kunifanyia mimi hivi. Mimi ni msaada kwako. Nikamwambia mzee umeniuzi.
Mm.
Kwa kile ulichoniambia mimi pale umeniuzi sana.
Mm.
Nikamwambia wewe unataka mimi ukae chini unishauri mambo mazuri. Tunafanyeje? Tunapataje watu wa kuwachukua na kuwapeleka kuzimu? Wewe inakuweje mzee unafanya mambo kama hayo tena kuanza kuniambia mimi kwamba mimi na uo ovyo ovyo?
Mhm.
Mbona ulimuua yule bwana mpaka dakika upo naye kiunoni hapo? Akanambia mzee, sijamuua, huyu nimemfunga tu. Na muda ukifika nitamwachia.
Mhm.
Nikamwambia sasa muda kama ukifika kumwachia huyu mzee, fanya kitu kimoja. Mimi nataka unisaidie. Akaniambia nikusaidie nini?
Mm.
Nikamwambia kule wale mabwana wale uliowageuza vile vichwa, mimi nataka urudi katika hali yao ya kawaida.
Ah.
Na huyu mtu wao umwachie. Alafu baada ya hapo mimi kuna sehemu nitakupeleka ambayo ni nzuri.
Mm. Okay.
Yule mzee alikataa. Akaniambia haiwezekani.
Mm.
Nikamwambia mzee, hapa mimi na naweka dili. Utakuwa huru kama mimi.
Ndio.
Yule mzee akaniambia hapana, haiwezekani.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi nakuacha. Kakae ujitafakari. Kakae ujitafakari.
Mm.
Na kama ukiona ni sawa basi utanitafuta.
Basi wakati naondoka sasa kurudi kule kwangu nyumbani, njiani nikaanza kumfikiria bwana kwamba mara ya kwanza nilipomtemea yale maji
Mm. Kwako. Sawa. Mm.
alipoachia zile skadi, yale maji alipopika kwenye zile skadi zilikauka.
Ndio. Zilikauka.
Zilikauka kabisa yani. Sika kama vile kitu kikavu na kikavunjika vunjika.
Sawa.
Nilipotema mara ya pili, alipokinga kiganja chake ndiyo aliyazuia, lakini alipopenya yale madogo madogo matone yalipomgusa kwenye ngozi ya uso wake, uso ulitoboka toboka.
Mm.
Nikavuta kumbukumbu,
Mm.
sijakuwa yule mzee ambaye kipindi kile nilikuwa naenda kule kabrini na mkuta mara huko kageuka upande mmoja mzima, upande mmoja kaoza. Na design ya kuoza ndio design niliyoiona kule bwana alipotoboka pale.
Wanafanana kidogo.
Sijakuwa maji ndo na maajabu kama haya.
Mhm.
Basi ilibidi mimi mzee yale maji ni yakalili na nikaweka maoni kusema kwamba sasa nikirudi kule itabidi nimwambie bwana aendelee kunipatia maji zaidi na nimuulize anapatikana wapi.
Eh. Ah, sawa.
Basi nilipofika pale nyumbani kweli na bwana nikakuta pale.
Mm.
Yule mmoja akaniuliza,
Mhm.
ulitoka? Nikamwambia ndio.
Sawa.
Akaniambia lakini naona ulikokwenda kuna kitu umejaribu na maswali yake unayo mengi kichwani.
Mhm.
Hiyo ni kitu ambacho mimi ilinishangaza. Nikamuuliza, lakini kwa nini wewe kila kitu unakuwa unakijua?
Ilikushangaza.
Haya, nimekuacha hapa na wenzako, lakini wewe umeshajua kwamba mimi nilitoka.
Mm.
Na wewe ulijua vipi kama mimi nimejaribisha kufanya kile kitu na maswali ya kukuuliza?
Mm.
Akanambia najua. Na ndio maana nikamwambia basi sio ndio maana. Kwa sababu umeshajua nataka kukuuliza na hata swali lenyewe nadhani unalijua.
Mm.
Naomba majibu yake.
Mhm.
Akanambia huu sio wakati wake.
Mm.
Nikamwambia wakati wake ni wapi? Akanambia wewe ni mwingi wa maswali kama kawaida yako. Sasa na mimi ili swali lako kujibu kwa sasa siwezi. Akanambia kesho unatakiwa uende hospitali.
Mm.
Dokta kazi keshaifanya na kuna vitu anaenda kukupatia.
Mhm.
Aliponiambia kitu kama kile, moyo wangu yani niseme niliumia.
Mm.
Nikasema ina maana yule dokta kuachiwa tu ile siku ngapi tayari keshafika kufanya mambo kama hayo.
Mm.
Basi ilipofika ile usiku mimi nikawa nimeondoka mzee, nikawa nimeelekea hospitali. Na niliondoka katika umbile la paka.
Mhm.
Nikafika pale, ingia mpaka pale huyo pale hospitali, mpaka ndani kwa dokta.
Mm.
Nilipofika pale nikajigeuza nikarudi katika umbile langu la kawaida. Basi yule dokta aliponiona
Mm.
akawa vile anataka kuzungumza kitu, lakini
Ndio.
pembeni kama vile kuna mtu akawa anamhofia
Anamhofia.
yani kwamba kuna mtu ambaye anamzuia asizungumze.
Okay.
Basi mimi kitu kama kile nilikielewa kwa haraka haraka sana pale, nikawa nimetoweka.
Sawa.
Basi kumbe mimi wakati natoweka hisia zangu hazikuwa zimenidanganya, nilikuwa niko sahihi.
Mhm.
Basi ile nimetoweka tu hivi,
Mm.
nishangaa naitwa, unaelekea wapi? Nakuja kugeuka nakuta ni wale wazee wawili ambao kipindi kile natoka kule kijijini nilipishana nao kule juu.
Mm. Ah. Okay.
Wakanambia, wewe tuna shida na wewe na tumekuja hapa, huyu bwana tumeshamuuliza sana
Mm.
na yeye akasema kwamba wewe hakufahamu, lakini tunashangaa umekuja na umefika hapa.
Mhm.
Nikamwambia kama nyewe mmeweza kufika hapa, na imani hata nyumbani kwangu mngefika. Wakanambia ni kweli, maana kama tumepiga hatua ya kutoka kule tulikotoka mpaka hapa, basi na imani hata kwako tungefika, lakini maadamu tumekupata, tunaweza tukakaa chini tukazungumza.
Mm.
Nikamwambia mimi, nikawajibu hapa sio mahala pake.
Okay, sawa. Mm.
Yule mmoja akanambia unataka tukazungumzia wapi kijana? Nikamwambia mzee, mimi na ofisi yangu, na kama mkinihitaji mtanikuta ofisini, lakini ofisini kwangu mimi siruhusu watu kuja ovyo ovyo kama nyinyi.
Mm.
Okay.
Yule mwingine akalazimisha akasema hapana, tutakuja hapo hapo. Nikamwambia hapana, hapa penyewe nipo ni maagizo. Na ndio maana tule bwana nilipomuona amekuwa mzito kunipa kile kitu, imebidi niondoke. Na yeye amemhofia nyie.
Mm.
Yule mzee mwingine akaniambia, kijana, sisi tuna shida na wewe. Na huko tulikotoka tumeelekezwa kwako. Nikamwambia mimi nimeelekezwa kwangu na nani huyu? Akanambia bana, ukitaka kumjua huyo mtu basi tukikaa chini kuzungumza juu ya hili swala, huyo mtu utamfahamu.
Mm. Sawa.
Basi nilikuwa na hamu sana kujua kile wanachotaka kuniambia wale wazee. Na lakini kutokana pale mimi nilikuwa ni maagizo na wale mabwana, ilibidi mimi niwaage wale wazee nikarudi kule ndani.
Mm. Ndio.
Kule ndani kule nikamuuliza daktari, vipi kazi umeshafanya? Akaniambia ndio, kazi nimeshafanya. Basi nipe niondoke.
Mm.
Basi yule daktari kuchelewa, akaenda akaingia kule ndani, akaenda akafungua friji moja, akatoa maiti ya kitoto kichanga, akamenikabidhi.
Mm. Ndio.
Basi mimi nikawa nimeondoka. Nilipoondoka bwana, nikakuta ni mabwana wako pale wenyewe wananisubiri.
Mm.
Basi nikawa nimewakabidhi wale mabwana, na wao wakawa wameondoka pale, wakawa wameniacha niko peke yangu.
Sawa.
Basi wakati niko pale
Mm.
nikijiuliza nini nifanye, wale wazee walifika.
Ah.
Inamaanisha kwamba wale wazee wakati nilipowaambia ondokeni, wao hawakuondoka. Ilibidi wanifuatilie.
Okay.
Basi mimi kwa hofu kubwa sana, maana mimi wale mabwana naokaa nao nawajua.
Mm.
Nikamwambia wazee, hapa mmeingia sehemu ambayo sio sahihi.
Ndio.
Mimi bado nawapenda, muendelee kuishi.
Mm.
Wale wazee wakaniambia, bana, sisi tuna shida na wewe, au watu wako sisi hatuogopi.
Hawana uoga.
Hawana uoga. Nikamwambia wazee, naombeni muende. Mimi mniambie nyinyi mnapatikana wapi? Mimi nitafanyaje? Nitawafuata.
Mm.
Lakini hao mabwana walioondoka hapa, wakirudi nyinyi hamna maisha tena.
Mhm.
Maana atajua tayari nimeshawaletea watu wa kuwachunguza. Na maana mimi kazi zangu nazifanya kivyangu vyangu mzee.
Okay. Mm.
Yule mzee akawa king'ang'anizi. Hapana kijana, sisi tuna shida na wewe. Tumeelekezwa kwako na tunahitaji tupate msaada kutoka kwako.
Sawa.
Mimi nilimwambia wazee, bana, kesho mdogo wangu aliniambia kuna mashindano. Mimi nilikuwa nataka niombe ruhusa kwa mabwana. Kama itawezekana, mimi naomba tukutane kwenye mashindano.
Mm. Sawa.
Tupate kuzungumza hicho ambacho nyinyi mnakitaka kutoka kwangu.
Okay.
Basi yule mzee alinikubalia. Yule mwingine akawa na ile kushini kwamba utakuja kweli? Nikamwambia ndio nitakuja. Mimi si ndio nishakwambia.
Mm.
Basi waliondoka. Ila wao walipoondoka mimi sikuwa na yule muda wa kwenda kule kama nilivyokuwa nimewambia, maana nilifanya vile kuwaepusha wao.
Ndio.
Maana mimi kazi zangu ninazozifanya sikuhitaji watu wengine sana waje waingilie.
Mm. Sawa.
Na kutokana na yaona mimi niko kama mwanadamu, na aje mwanadamu mwingine wa kawaida aje aingilie swala kama lile, nilikuwa namuonea huruma sana.
Eh. Okay.
Maana zilikuwa ni kazi hatari mzee.
Mm.
Basi wale wazee wakawa wameondoka pale. Walipoondoka mimi nikawa nimetoweka, nikarudi kwa yule mzee kule ndiye maji siku ile. Nikamuulize vipi, amekubaliana ile ofa yangu ndio kwa nimempa.
Mm. Ndio.
Basi nilipofika pale nilimkuta naye kama ni mtu anayejiandaa kutoka.
Mhm.
Nikamwambia bana, huu mguu wako. Akaniambia nilikuwa natoka. Nikamwambia wapi ulikuwa unaenda? Ah, nilikuwa naenda kwa wale mabwana kule. Nikamwambia sawa, kama unaenda kule kwa wale mabwana ni vyema zaidi.
Mm.
Hebu kawarudishe wale mabwana katika hali zao. Na akishakuwa sawa, basi mimi nakuahidi mzee, mimi nitakuweka nafasi moja nzuri sana.
Mhm. Eh.
Basi yule mzee aliondoka pale. Lakini wakati anaondoka, vile vimbilikimu kule ndani vikanika hivi mtu vimehuzunika sana kwa kile anachoenda kukifanya yule mzee.
Mm. Ah.
Yaani maana havikutaka ile swala litokee.
Sawa.
Basi mimi nilivisogelea nikaviuliza, mbona mmekuwa watu wa huzuni?
Yule mwingine akanambia, wewe hufai bwana.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Wewe umwambie huyu bwana akawarudisha wale mabwana katika hali zao wakati sisi tumeshazoea maisha kama haya.
Ndio.
Nikamwambia hapana. Maisha mnaishi nyinyi sio mazuri. Ni mnataka mkakae maisha mazuri zaidi ya haya. Maana wale watu wenu wakigeuza kurudi katika hali yao, afu na nyinyi mtakuwa huru, tutafanya kazi moja nzuri sana.
Mm. Mhm.
Kale kamoja kakanambia, haya maisha tunaishi nao bwana ndio mazuri. Wale wakija kwa wale bwana huwa ni watu wa kutunyanyasa sisi. Nikamwambia lakini si ndugu zenu wale?
Mhm.
Yule mmoja akanambia ndio ni ndugu, lakini ndugu wenyewe kama unavyoona wanatunyanyasa sana.
Sawa.
Basi yule mzee akata yuko njana anaenda kule. Huwezi kuamini mzee alikutana na wale watu wangu kutoka kuzimu.